Ya masuala ya kigeni hii leo imetoa orodha ya mashirika ya kijamii na vyombo vya habari vilivyopokea ufadhili kutoka kwa wakfu wa Ford, huku ikitaka shirika hili kuweka wazi jinsi shirika la Ford lilivyowafadhili mashirika hayo kwa dola milioni 1.5, yani zaidi ya shilingi milioni 190 za Kenya kwa kipindi cha mwezi mmoja. Serikali inasema mashirika yaliyopokea ufadhili huu yalihusika sana kwenye maandamano yaliyoshuhudiwa nchini hadi wiki hii. Tumpate mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Kupitia barua hii kwa rais wa Ford Foundation Darren Walker, katibu wa wizara ya masuala ya kigeni Kipkorir Sing'oei alitaka kujua ni kwa nini mashirika 15 ya kijamii na kampuni ya wanahabari upekuzi ya Africa Uncensored yalipokea jumla ya dola milioni 7.3, yani zaidi ya shilingi milioni 800 kufadhili shughuli zao. Barua hii ikitaka majibu kuhusu dola milioni 1.49 zilizotumwa kwa mashirika haya kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa mwezi mmoja, Kenya imeshuhudia maandamano dhidi ya serikali ambayo katibu Sing'oei anasema yalitaka kutishia amani na usalama wa nchi. Mashirika haya ni Africa Uncensored Limited, Women's Link Worldwide, Center for Resource Mobilization and Development, Transform Empowerment for Action Initiative, Kenya Human Rights Commission, Open Institute Trust, Africa Center for Open Governance, Transparency International, the Institute for Social Accountability, National Coalition of Human Rights Defenders, Shining Hope for Communities Incorporated, Coalition for Grassroots Human Rights Defenders Kenya, Community Aid International, Mzalendo Trust, Usikimye na Citizen Advancement Initiative. Zilipata ufadhili wa milioni 946 kuanzia Aprili mwaka wa 2023 hadi Mei mwaka huu. Barua hii ikiyalaumu mashirika haya kwa kukaidi sheria za Kenya zinazopinga uchochezi. Katibu Korir akisema kuwa shirika la Ford Foundation limeasi sera yao ya kutojihusisha na wanaharakati, na iwapo Ford Foundation imeanza kujihusisha na kuingilia sera za kisiasa za ndani ya taifa huru la Kenya. Serikali sasa inataka Ford Foundation kufanya hivi: kwanza, kutoa orodha ya wafadhili wao kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita pamoja na bajeti ya miradi na fedha zilizotolewa kufikia sasa. Pili, taarifa za wafadhili hawa 16 zikinukuu shughuli walizohusika nazo na walionufaika. Tatu, taarifa kutoka shirika la Ford Foundation kuhusu kufuata sheria ya kutofanya wanaharakati, na mwisho, hatua Ford Foundation itakayochukua kuhusiana na kukiukwa kwa sheria na masuala ya ndani ya shirika hilo. Awali, shirika la Ford lilijitenga na madai ya kufadhili maandamano hapa nchini wakati Rais William Ruto alitoa kauli ya kuukashifu wakfu huo wa Marekani hadharani. Bridget Ngana, NTV.
Na baada ya taarifa yake Bridget Ngana na